Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Mange Kimambi. Amezidi bwana hapa kuwajibu mashabiki Mange Kimambi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika kutokana na video ambayo Nandy aliweza kuiposti akiwa Billnass amemgonga mkono kwa bahati mbaya akawa amejimwagia kinywaji. Sasa Mange Kimambi akaja akasema ngoja nijiongelee mimi mwenyewe. Mimi ningereact tofauti kutokana na hali ya kimaisha huyo jamaa aliyenifanya nikajimwagia drink. Moja, angelikuwa mwanaume tajiri au niseme mwanaume anayeniweka mjini, ningesmile tu alafu ningesema sorry baby, sikuona kama ulikuwa na move. Next time I will be careful ili nisijimwagie. Mbili, angelikuwa ni mwanaume ambaye najinunulia vitu then najifanya kanunua yeye. Kama kuna kamera mbele yetu ningejikaza na kumpiga jicho kama hilo na kumwambia atulie. Kungekuwa hakuna kamera mbele yetu angekula bonge la msonyo wa Kinigeria na tusi juu, pumbavu, huna hela ya drink, huna hela na drink yangu unanimwagia. Anasema unajua nimenunua shingapi hii drink?
Iwe unahangaika nini?
Sasa ndio nimerudi nikae.
Lakini
Huu umeniweka mkono hapa.
haya, hata na mambo ya vipi? Iwe unahangaika nini?
Sasa ndio nimerudi nikae.
Lakini
Huu umeniweka mkono hapa.
haya, hata na mambo ya vipi?
Sasa kuna mtu huyu hapa akaja akasema ila Mange jamani, kwani si ni bahati mbaya tu au sioni makusudi hapo? Sasa Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kama una hela nitaona bahati mbaya au nitaona ni makosa yangu mwenyewe. Kama huna hela hizo ni kusudi mzee. Akaja akasema Mange Kimambi mfundishe wanao wa kiume kutafuta hela yasije akawakuta mabaya. Kwa siku hizi unaweza ukasoma na maisha yakakuchapa vile vile. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi nimecheka kwa sauti hadi nimeshtuka, hadi nimeshtua waliolala. Akaja akasema kwamba kunywa Moet nitalipia dada, umenikosha sana leo. Huyu akaja akasema pia kwamba dada wa taifa imenibidi nicheke tu. Huyu akaja akasema kwamba you are right girl, I would have done the same pia. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, Billnass siku hizi ana hela bwana, ameshajipata. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, hivi Billnass katoa hits song nyimbo zaidi ya 15. Nandy hits song ngapi? Nenga kafanya shows Tanzania nzima na kila siku anafanya show. Ndio ujinga wa Tanzania. Ukiwa na mahusiano na mwanamke mwenye vihela basi unalelewa. Hiyo ni dharau. Yeye akaja akasema pia kwamba hivi ndivyo mnavyoharibu kizazi. Mindset za watu zitakuwa zinaona mawazo yako ndo kweli. But bahati mbaya inatokea kwa wote, aidha mwenye hela au asiokuwa na hela. Bwana Billnass hawezi kugonga makusudi grasi ili mkewe aloane. Akaja akasema kwamba Billnass ana pesa nyingi sana Mange Kimambi. Anasema haelelewi kama mnavyowaza na yuko humble na mke wake. Anasema kwamba hebu jishikilie huko na haya bwana huyu akaja akasema kwamba leo hujaamka kukojoa Mange Kimambi, kwa sababu kwamba huna jipya siku hizi bwana Mange Kimambi. Akaja akasema Mange una akili sana, kwa sababu kwamba Mange kumbe Birinenga hana pesa, hana pesa. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kuchambia Marekani tu kuja Bongo. Huyu akaja akasema pia kwamba acha chuki, wote wana pesa, mbona roho mbaya siku hizi, umbea hakuna. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio tabu ya kuweka mahusiano public, unaweza kuharibu. Yakaja sasa kwamba ubaya ubwela, mtu amwambie sorry na hela ametoa yeye. Yakaja akasema kwamba vyenye kavaa miwani kimsingi kijicho hatujakiona, ila wale wa Cuba wajua dhahiri kilichotokea nyuma ya hiyo miwani. Yakaja akasema pia kwamba wameposti tu makusudi. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi Ujue hiyo ni bahati mbaya, lakini sio makusudi. Sasa lazima Mubeibe asamehewe. Yakaja akasema mpaka wameposti ujue walitaka kuongelewa, walikuwa na uwezo wa kutoiposti. Yakaja akasema fact. Yakaja akasema kwamba ikiwa pesa ni za Nandy, kwani Billnass alimvuta na kamba aje amkulie pesa zake. Anasema kwamba hisia zake ndo zilifanya Nenga awe pale kwa Nandy. Huyu mwingine pia akaja akasema Mange acha ujinga bwana. Kasa kwa Mange Kimambi, hebu amulia ugomvi wa Aisha Buheti na Shilole. Sema hata ukisimama ukweli watasema kwamba sema hata ukisimamia ukweli watasema unatetea kwa sababu ile. Yakaja akasema pia Mange Kimambi sio Mungu. Mange sio Mungu. Ila mimi pia walai nilivyoona hii video nilijiuliza maswali the way ambavyo Nandy alivyomwangalia mumewe na kutamka mbona unahangaika hutulii. Kwa sisi wa Afrika sio kauli nzuri kusema na ni mume wake pia sikupenda. Ila maisha ya watu niache. Alafu kuna alijitu linasoma komenti yangu hadi mwisho kuandika kwake. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema sio tu una akili nyingi sana, bali pia umejawa na hekima za kiwango cha juu kabisa cha kiminati. Anasema dada yetu Mange Kimambi, Umarekani unamsumbua sana kichwani kwake, kila jambo anachukulia kimarekani Marekani. Anasema anasahau Utanzania wetu na Uafrika wetu. Kwa sababu kwamba well said. Mimi nashangaa wanaosema Billnass hana hela wakati kila mtu anaona anavyohaso kwenye mziki wake na biashara yake, hata kama sio nyingi kama za mkewe, but hawezi shindwa kuprovide basic need kwa familia. Kweli hela anaoipata Billnass anashindwa kumtunza mke wake na mtoto mmoja tu? Au watu wanataka mwanaume awe na hela za namna gani? Akaja akasema you have said it all my dear. Kwa sababu kwamba kwanza una busara sana, Mungu akulinde sana, na wasiokuwa na busara wakasome hapa wajifunze kitu. Yakaja akasema pia kwamba asante sana. Wengine huku pesa sio shida, bali kupata mwanaume anayekupenda na kukuheshimu ndio shida. Yakaja akasema umenena ukweli dada, kwa sababu kwamba anasahau anao watoto wa kiume. Sijui kama alijiuliza kabla kuandika, je, atakuwa na uchungu au furaha endapo mmoja wa watoto wake wa kiume akifanyiwa haya na mwanamke aliyemzidi kipato. Yakaja akasema yani, nimefurahia sana komenti yako. Huwa sipendi kuwasema wanaume waliopo kwenye ndoa na wanawake wenye pesa pengine kuwazidi. Sipendi vile Billnass anaongelewa kama hana mchango wowote kwenye ndoa yake, wakati tunamuona anafanya kazi, anajituma, hata kama vitu ananunua mwanamke then anajifanya kanunuliwa na mwanaume wake. Tuwaache, hii ni familia yao na maisha yao. Hata mimi pia ningefanya chochote kuprotect image ya mwanaume wangu. Sijui lini wa Tanzania tutaheshimu maisha ya watu. Mbaya zaidi hata tunaowaamini wana exposure bado wanaongea ujinga. Yakaja akasema Billnass sio yule wa zamani, sasa hivi yuko vizuri, ana hela zake na pia maisha yake ya ndoa, hela sio kila kitu. Yakaja akasema Billnass ana hela wala sio mnyonge, anasema ni vile tu yuko humble person. Yakaja akasema kwamba hawamjui hao kaka, sisi tunaoshinda tunaozurura mjini ndo tunajua. Kwanza Nandy hana hela ya kumzidi Nenga hata nusu. Yakaja akasema jamani, mke mdogo wa Billnass kashasema ana hela, sisi ni nani tubishe?